Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.
Mtazamaji wa Njoti TV na kukaribisha kufuata matukio yetu. Leo tupo katika jiji la Baraka kwenye shule la msingi Masikilizano ambako lipo sasa katika hali mbaya, ukiona namna gani limebomoka, na hiyo ni baada ya kujengwa na meya wa jiji wa la Baraka ambayo imefanya kazi hapa mwaka uliopita, ambayo ilijenga ili hii mfereji hapa, lakini kwa sasa imebomoka na kwenda na maji, na kwa sasa shule lipo katika hali mbaya, watoto wanasoma katika hali ambayo haifurahishi. Sikiliza namna gani watoto wanasema kulingana na hali hii. Si mwambie tu mwame hii école hii zuwa iko mu danger yote. Haona kama hii mfereji itafika kule kote hii. Eh? Ndio walisema mwezi akienda. Pole sana kabisa.
Epete mbele ilibomoka na malala.
Hii yenyewe haitumike ndo klasi gani na klasi gani?
Hizo.
Eh.
Cinquième. Cinquième.
Ile nyingine mbili kwa sababu. Eh, ni mbili tu hapa.
Tatu.
Zishabomoka.
Zingine wapi?
Mbili hii hapa kushabomoka na hiyo kule nyuma kushabomoka.
Wewe unasomea wapi wewe?
Bomoka.
Wewe unasomea wapi?
Katika
Hapa hii.
Ulikuwa mwa na wewe, mwa bâtiment yenyewe inaharibika.
Eh, ndio mwetu. Tushaanza soma asubuhi.
Mungali amo hivi mpaka hivi.
Hapana, tuko
Epete mbele.
Muliacha soma samu ndipo wakati gani mnachaka humu?
Bila kwenda na maji.
Muliacha kama ndipo wakati gani?
Mji.
Umu mwa bâtiment hii.
Epete
Muliama kama ndipo wakati gani?
Kuama.
Eh. Eh.
Ishakuwa na
2021.
Miezi hapa. Miezi ya 2021.
Bamsizeme wakakimbia masomo. Bamsizeme wakakimbia masomo katika
Bana batajenga sasa hayo wakati gani? Bataibomola kwanza.
Watajenga sana.
Ndio epete mbele.
Ni kwamba tumezungumza pia na mkurugenzi wa shule la msingi Tembele ambaye ni Mama Pilipili ametaja kwamba anaomba serikali na watu wengine wenye moyo safi kuja kwa msaada, sababu watoto wanasoma katika hali iliyokuwa mbaya zaidi. Kila kisa alivyosema pia.
Niko directrice wa École Primaire Tembele.
Na hapa kunako bâtiment yenu inaonekana imeshaharibika. Tueleze ilikuwa namna gani mpaka bâtiment ipate kuharibika hivi?
Ndiyo, bâtiment imeharibika, ilikuwa mvua ya usiku ya tarehe 8 za mwezi wa pili kulamkia tarehe 9 ya mwezi wa pili usiku kulinyesha mvua sana. Tukakuja asubuhi tukakuja kuta salle ishaenda inabomoka. Sasa nilifaka rapport kidogo nikaandikia wakubwa wangu wa masomo na pia niliandikia ene nani Action Aid na Save the Children batusaidie msaada na wa autorité scolaire wenyewe walinisoma mwile karatasi barua yenyewe niliandika, watusaidie muede juu atujue kwenye watoto wanaweza somea. Mpaka hivi watoto wako nje, atujue kitu gani tutafanya. Sisi hapa kama vile mkuu wa shule wa Epe Tembele hatuna ile nguvu ile uwezo ya kusema sisi tunaweza kutumika pale na tupate suluhisho. Hapana, tunalomba kwa ule mwenye atanisoma mwi barua ambayo niliandika anisaidie juu watoto mpaka hivi wanakosa fasi ya kusomea.
Est-ce que déjà ni danger kwa watoto?
Ndiyo, hii ni danger kwa watoto juu cha kwanza wanakosa elimu, cha pili watoto wakati ya récréation wanaweza kuwa huko wanaenda wanacheza, wanaweza umia mule ndani. Ndiyo.
Pia hii fasi imejengwa na mairie. Je, hamjawahi kuwatembelea kuambia kwamba waje kurekebisha kile ambacho walifanya kwenda vizuri?
Hii fasi ambao walijenga watu wa mairie niliwapatia nao copie. Wakati niliandika ile barua yangu nilijiadresser nao kwa kuona se pale kwenye walijenga kulibomoka. Kulibomoka, lakini sikuwaambia eti wakuye rekebisha. We wenyewe watajua gisi watafanya. Juu wamesha nisoma.
Je, mpaka sasa wajawahi kufika kuangalia sehemu ambayo inaharibika sana?
Hapana, watu wa mairie hawajafika, lakini Shefu wangu direct, shefu nani, shefu wa sous division njo alifikaka hapa, alituma équipe ikadescendre mu terrain, wakafa visite éclair na wakabeba rapport.
Uko na ujumbe gani kwa wazazi?
Naweza lomba kwa wazazi tusaidiane, école haiwezi weza yo peke kubeba ile charge. Wazazi pamoja na washefu tusaidiane kwa kupata suluhisho ya kwenye watoto kwanza watasomea, bingine baadaye ya kusema se tunaweza jenga pale juu ile bâtiment isianguke.
Asante.
Ndiyo.
Tukufahamishe kwamba shule la Masikilizano ni kati ya shule ambazo zinapatikana katika jiji la Baraka, katikati kabisa kwenye roho ya Baraka. Ni kwamba inapatikana pembezoni mwa guest house ya jiji la Baraka, pia sio mbali sana na ofisi ya meya wa jiji la Baraka. Ni kwamba ni kati ya shule kubwa ambazo ni za zamani kabisa, pia za kiserikali. Watu wote wa roho safi wanaalikwa ili kujia kwa msaada ili watoto hawa wapate kunusurika. Mimi ni Lubunga Lavoie wa Njochi TV.
Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.